Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Kwa jina ninaitwa Mteolojia Matilda Exaudi Ndobesi, ni katibu idara ya wanawake na watoto jimbo la Rukwa. Lengo la kongamano hili ni kuiona nafasi ya mwanamke kwanza katika kanisa, lakini pia kijamii. Nitazungumza katika kanisa kwamba kwa karne zilizopita mwanamke alionekana ni mtu ambaye anatakiwa asikilize neno na hakupaswa kumtumikia Mungu kama ilivyo sawa kwa wanaume. Lakini kwa sasa tumeuona mwamko wa wanawake kadri tunavyoendelea kuwahamasisha wanawake namna ya kumtumikia Mungu na kushiriki kazi kikamilifu zinazohusiana na kazi za kanisa. Tumeona wana mwamko na wanaitikia na wanafanya kazi vizuri. Na tumeendelea kusukumwa na kuwashawishi wanawake kumtumikia Mungu kwa sababu kwenye ulimwengu wa sasa wanawake idadi yao ni kubwa kuliko idadi ya wanaume. Kwa hiyo wanatakiwa kushirikishwa wajibu wao katika kanisa, na tumeona mafanikio sasa kwamba wanakuwa huru katika kutumika. Lakini tukija kwenye habari ya kijamii, mwanamke alikuwa mtu ambaye anasubiri kutengenezewa mazingira na mfumo na mumewe nyumbani. Hata kwenye habari ya kipato ilikuwa mwanaume ndiye anayewajibika kwenda kutafuta. Lakini kupitia makongamano haya na semina mbalimbali tumeona sasa wanawake wamekuwa chachu ya mafanikio, maendeleo ya kifamilia. Kwa hiyo jamii imekuwa na wanawake ambao wanajielewa kwanza, wanajitambua na wako tayari kutumika.
Jina ninaitwa Monica Muni. Viongozi wetu wametufundisha namna ya kujitegemea na kusimama kiuchumi kama mama. Wamefundisha namna ya kulihudumia kanisa. Maanake mama ni nguzo ya kanisa. Mama akisimama, familia inasimama na kanisa linasimama. Hivyo basi, wakina mama sasa hivi tuna uwezo wa kufanya biashara yoyote ambayo inatuingizia kipato kiuchumi kwenye familia zetu na kwenye kanisa pia.
Naitwa Matias Kasanda, mchungaji wa kanisa la Moravian Tanzania. Niko eneo la misheni ya Katavi. Napenda kuwashauri wanaume wote tuone namna ya kuwasaidia wanawake walio katika kanisa ili waweze kwanza kujitegemea, kujitambua, waweze kujitegemea kiuchumi, kuwasaidia kupata vyanzo vya uchumi ili waweze kuendesha maisha yao na familia zao. Na niwashauri wanaume ambao hawako tayari kuwaunga mkono wanawake wafanye jitihada kwa hali na mali waweze kuwasaidia wanawake ili waweze kuwa na vyanzo vyao vya uchumi, lakini wawasaidie kujitambua, wawasaidie namna ya uendeshaji wa familia zao, wawasaidie kujenga familia zao.
Naitwa Mchungaji Peter Kurwa Machibya, mwenyekiti wa eneo la misheni Katavi, kanisa la Moraviani. Kongamano hili limebeba ujumbe unaopatikana kwenye maandiko matakatifu, kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, na maudhui yake yanasema, wanao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ni kongamano letu la kwanza tangu tumekuwa eneo la misheni hapa Katavi. Kwa hiyo wanawake wamefika mahali hapa ili kuweza kukaa pamoja na kujadiliana au kupanga na kujifunza juu ya habari ya neno la Mungu. Tumekuwa na masomo yanayohusiana na somo la Biblia lenyewe linalobebwa kwenye ujumbe wetu wa mkutano, wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Hayo ni maudhui ambayo kwayo yako ndani ya kongamano hili, na ni wajibu au ni jambo la msingi kabisa kutoka katika ngazi ya familia, wanawake wakikaa kwenye nafasi zao kama sehemu ya watendaji, wanaweza kuongeza kipato na kuwa kichocheo cha maendeleo katika familia, taifa na hata katika kanisa.
Hivyo basi tunawahimiza wanawake kuendelea kuwa na moyo wa kujituma na kujitegemea. Haya ni maudhui ambayo kwayo au ni makusudi au ni jambo la msingi ambalo kwalo linatuleta pamoja katika kongamano hili. Jambo jingine ambalo kwalo linasababisha kuwepo kwa kongamano hili ni kutafakari pamoja juu ya habari ya nchi yetu. Vyama mbalimbali vya kisiasa viko kwenye kampeni kwa ajili ya kutafuta viongozi. Jukumu wanalolichukua wanawake katika kanisa, moja ya majukumu yao ya msingi pamoja na kuwa na haki ya kuchagua au kuchaguliwa, ni pamoja na kulibeba kanisa na taifa kwa maombi. Biblia inasema wanawake ni waombolezaji. Kwa hiyo wanawake wanapokutanika pamoja kama hivi, wanajenga nguvu ya pamoja katika kutafuta uso wa Mungu, kuomba juu ya habari ya viongozi wapatikaneje, lakini pia kuhamasishana juu ya habari ya utunzaji wa amani katika taifa, kwani amani ikipotea au amani ikitoweka, wanawake ni wahanga na watoto pia ni wahanga katika machafuko yoyote ndani ya dunia nzima. Hivyo basi wanawake wanapokaa pamoja namna hii hapa, wanajaribu kupata mstakabali wa kuweza kuendelea kufanya maombi na kukaa katika hali ya utulivu. Lakini pia kwa msingi wa neno la Mungu wanapata nguvu ya kuendelea kumtegemea Mungu katika imani na kuwa na mataraji makubwa kwamba Mungu yupo na anawasikia na anatenda.
Hii ni Bugoma TV. Habari.